Katika nyinyi na wengine watakuja huko nyuma pia, watakuwa na juhudi sana ya kuabudia, wanajinyenyekeza mpaka itafika mahala watu wapendezeshwe na zile alama zao na ule wema wao na ule uchaji wao. Watakapogundua kwamba watu sasa wanajua sisi tunamcha Allah, watuujibuhum nufusuhum, na nafsi zao zitaanza kujivuna kwamba hakuna mwenye kuabudia zaidi katika sisi. Asema Mtume, alama ya watu hawa si alama ya iman. Hawa wa aina hii yamrukhuna min ad-din, hawa watakuwa wanatoka katika dini, muruku sahma min arramia, kama vile mshale unavyotoka kwenye upinde. Lakini kitu gani kimewamaliza mpaka wakawa wanatoka kwenye dini baadaye? Ni kule kujisikia kwao. Kujivuna, ndugu zangu, ni hatari. Kuna kuzuia wewe usipate kufanya matendo mema, na ukiyafanya mwisho yanapuputika. Al-ujub min a'zami dhunub allati yajib an yukhsha minha. Ujub, kujisikia, ni katika yale madhambi makubwa ambayo mtu anatakiwa ayakimbie, ayaogope. Ardhi hii, mgongo huu wa dunia si yako wewe, umewekwa tu ayama maadudat, umewekwa tu siku chache. Acha kujivuna, mpaka hata salamu wapi watu wewe, au salamu unampa mtu ambaye ni rangi yako, kabila yako. Hebu tuachane na hii habari. Wewe kauli yako ndiyo ya mwisho, huambiliki, unajiona umekamilika. Wewe ambaye unawafanya kazi leo unawasimbulia, leo kwa kiburi chako unatoka nyumbani sengine hata salamu hakuna, na kuna watu wanakuona wewe pia hauna lolote wala chochote. Ishi uwe na watu, watu wakupende na wewe uwapende watu. Ujubu, kujisikia tu. Mwenyezi Mungu akisema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enye watu, hakika sisi tumekuumbeni mataifa na makabila ili mpate kujuana tu. Si kabila limetokea fulani au umetokea bila, wallahi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Allah. Haya mambo mengine hayana faida kabisa. Anna al-ujuba sajiyatu iblis, ni pambo la Iblis. Faman ittasafa bihadhihi sifa, atakayesifika na sifa hii, kana mutashabbiha lihadha al-la'in, atakuwa amefanana na huyu mal'uni huyu. Ndugu zangu, turekebisheni tabia.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.